Twende bwana.
Sawa.
Sawa sawa sawa, tuwe fungua njia, fungua njia.
Ah ah. Twende sasa.
Si mungoje nipe Omos pesa.
Umesema WhatsApp.
Omos na mimi tuko kwa serikali. Si mwache tuwape pesa.
Bwana hata
Haya, nirudishie. Wacha nikuongeze.
Wewe kiongozi, fungua barabara.
Kiongozi, tuende hivi. Na unaingia kwa serikali.
Fungua barabara, fungua barabara.
Twende bwana.
Fungua barabara.
Ubosi weka hapo.
Sawa, nilikuwa nataka Ken akae hapa niwaambie kitu moja. Mtu kama Ken akiongea, tamwambia hivi. Babu yake alivote Raila Amolo Odinga 1992. Yeye ameanza kuvote Raila 2007. Na anakuja na kutuambia, anakuja hapa kutuambia sijui shit. Lakini nataka kusema hivi wa Kenya. Sisi kama jamii ya Wakikuyu ama wa Mount Kenya, si ukabila, lakini siasa ya madharau ndio tunakataa. Sisi tuko na kiongozi wetu anaitwa Rigathi Gachagua. Na wakati unadhalilisha Rigathi Gachagua, William Ruto, nataka nikwambie hii. Huyu mzee kama mngekuwa na yeye alikupea 83% ya total vote za Mount Kenya. Sasa hii umeanza kumpeleka hivi hivi na unatumia magunsu wa bunge kama Mwangi Kiunjuri, shetani ashindwe, the same guy mwenye Uhuru Kenyatta aliona hawezi kuwa kwa kabineti yake akamvuta. Uhuru Kenyatta hakuangalia ukabila, na kama kuna mtu angevutwa katika hiyo cabinet ni Mwangi Kiunjuri, juu ni Mkikuyu kama Uhuru Kenyatta. Lakini Uhuru Kenyatta aliona huyu jamaa kuna ushenzi, mfisadi na si kiongozi. Ati saa hii Kiunjuri na chama yake iko na wabunge wawili, and kona guts za kulecture a whole deputy president of the Republic of Kenya.
Hey.
Kiongozi wetu wa Mount Kenya Rigathi Gachagua anatakiwa na kijana alikuwa MCA, kijana amempeleka anaitwa Wamumbi pale Mathira.
Kiongozi wenu ni Uhuru bana, mlikataa tu Uhuru lakini
Wacha huyu jamaa ongee.
Lakini mimi nasema hivi, ile uchungu tuko nayo, hatuna uchungu watu wa Luo Nyanza kuingia katika serikali. Lakini sasa hii najiuliza hivi, huyu mzee anaitwa Raila Amolo Odinga, si tulimpea kura willingly, wenye walimpea na jamii yake, akatoa watu maandamano, akaambiwa ameibiwa, akakuja akatuambia huyu si the president.
Ai.
Mimi hata nakumbuka wakati mazishi ya bibi ya Kimathi, wakati president aliitwa hivi William Samoei Ruto, Raila Odinga hakusimama kumpea respect kama president. Na mimi nikaona yes, huyu ni kiongozi wetu, ameibiwa kura. Ati sasa the same man juu ya self interest ya kuwa AU amesahau na kila kitu alifanyia watu wa jamii yake, amewaingiza kwa siasa ama ameingiza katika serikali. Nataka niwaambie hivi watu wetu wa Nyanza, hii inclusivity ni mzuri, lakini kitu
Sema wewe, sio tu. Wacha kusema tu, sema wewe.
moja sahii ile shida iko katika hii serikali ni kubwa sana. Watu wetu wa Mount Kenya tuliingia handshake na huyu mzee, tukaambiwa Uhuru Kenyatta ameharibu serikali, Rigathi Gachagua alikuwa hapo, lakini pia yeye ameomba msamaha. Ati saa hii Raila ameingia katika serikali, tunasikia ni broad based inclusivity, ati hatutaki ukabila, wakati sisi wenyewe tumebomoa hata tukabomoa hadi chama yetu. Saa hii mmefunika hii mambo. Raila akienda pale, nataka niwaambie hivi, kama kutakuwa na haste ama haste after this government, mtashangaa. Saa hii hakuna capitation.
1 minute.
Saa hii hakuna capitation ya shule. Capitation tunatumia last term. Walimu wako katika migomo. Bei nayo imeenda hivi ya maisha, cost of living imepanda juu. Lakini saa hii mko na ile gati ya kushangilia tuko katika government. Hebu jiulize saa hii kama uko na mtoto unapeleka university, amewekwa katika badi mbaya, wewe utaweza kugharimu fees ya university?
Omba kazi ama pesa.
So nataka kuambia watu wetu wa Nyanza, tusibomoe Azimio ama tubomoe opposition kwa sababu ya interest ya Raila Amolo Odinga. Huyu mtu ako peke yake.
Bwana, wacha huyu jamaa ongee.